Kwa hiyo wasikilizaji na mtangazaji, ni kwamba ni kweli Mheshimiwa John Pombe Magufuli anamaliza muda wake, na ndivyo kanuni na sheria za nchi yetu, miaka 5. Mimi bila kupepesa wala kumung'unya maneno, mtu angeniuliza moja kwa moja, sizungumzi kama mwanasiasa au kwenye kukampeni, pana. Ninazungumza uhalisia wa mambo ambayo aliyoyatenda Mheshimiwa Magufuli. Ni mambo yako wazi. Hata kama mtu anaweza kusema hili na lile, ameamua tu, lakini kwenye nafsi yake mtangazaji, lazima na wasikilizaji wangu, lazima atafahamu kabisa kwamba utendaji wa mheshimiwa huyu umekubalika. Asilimia kubwa wengi tumemkubali kwamba anastahili kuendelea kuongoza. Hata hivyo ameongoza kwa kiwango ambacho amefunika hata waliomtangulia. Sasa kwa swali hili naweza nikasema kwamba mimi ningelikuwa ninaweza kusema neno, ningewaambia Watanzania twende tu tukatimize mradi, lakini tumwachie tena. Atumwachie tena aifanye hiyo kazi. Na pia kumbuka, na mimi ni kiongozi wa dini, nina watu nchi nzima na nina vituo nchi nzima na ninafahamika sana. Na kwa hiyo ninaongea pia si mimi tu, na watu wengi walio nyuma yangu. Hata kabla ya kukutana na chombo hiki nimeulizwa na wachungaji walio chini yangu, viongozi ambao kanda zote 8, nikazungumza nao, wameniambia kwa uhakika kwamba kweli kiongozi wetu Nabii Dr. Mwasumbi, sisi tunakuhakikishia kwamba Mheshimiwa John Pombe Magufuli anastahili kuendelea kuongoza nchi. Nikawajaribu wengine kuwauliza kama vile sijui, kumbe najua. Nikauliza, kwa nini tusibadilishe, angalau achukue mwingine miaka 5 alafu tuje tumrudishe tena? Mmoja alikuwa mkali, akasema neno hilo ningekuwa na sauti ningekunyamazisha hata usiseme, lakini kwa kuwa ni mkubwa wangu nijibu tu kwamba kwa kazi aliyoifanya hatustahili kudhubutu hata na upinzani wote kwamba tumpe mwingine kwa sasa, wacha aendelee miaka 5. Na mimi nikarudi nikamwambia ninakuunga mkono, nilikujaribu ili nione kama una upeo, unauelewa. Sasa niko hapa kwenye chombo pia kuzungumza ili ya wasikilizaji na mnaonisikiliza, tuone mambo, tusiende kwenye miemko kwa mobu ya watu. Tuwe tunaangalia vitu. Mimi nina usemi, mtangazaji, wafikiri wasikilizaji wetu anaweza kaelewa. Mimi na usemi ambao Mwenyezi Mungu alinipa na nadhani wasikilizaji wanaweza kausaidia na ukawapa faida. Nipewa usemi ambao una faida. Nikaambiwa hivi, kazi ikupe jina na cheo, sio cheo kikupe kazi. Kazi ikupe jina na cheo, sio cheo kikupe kazi. Tafsiri ya maneno haya nikiongea na wanajamvi na familia kwa ujumla, mimi nimekuwa ndugu yenu, lakini ndugu yenu au rafiki yenu ambaye ninapenda kuongea ukweli kuliko kitu chochote, kwamba ninapata faida katika hili au sipati faida, lakini faida naipata kwa sababu mheshimiwa huyu haya aliyoyafanya yamemtengenezea jina na cheo. Unajua mtangazaji, tuwe wa kweli, mimi ni Mtanzania na katika Utanzania wangu nimezunguka mikoa yote, acha kusoma kwenye jiografia, yote mpaka Zanzibar mara 2.5 yote, na nimekuwa nikiendesha maombi na kuwaasa watu wakae katika msingi mzuri. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kwa ukweli usiofichika, ninaposema kazi ikupe jina na cheo, watu wanapoomba kuongoza nchi au ridhaa mahali popote, iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye taasisi, iwe ni kwenye serikali, kwa kawaida unapoomba kuongoza, watu wanakupima kwanza maneno unayoongea. La pili, wanaangalia msimamo ulio nao. Ndio maana watu wanadhubutu kusema, wewe tukikupa nafasi hii utatufanyia nini? Watu wanajinadi kwa kueleza, kama nilivyosema, inaweza kawa ni dini, inaweza kawa ni siasa au kuongoza taasisi yoyote. Sasa unapokuwa watu wanakuangalia unavyokuwa unaeleza utatufanyia nini, maelezo yako yana convince wale watu Waone, je, tumpe huyu mtu huenda akatufanyia au asitufanyie.
Sawa sawa. Labda kwa uchache kuna baadhi ya mambo ambayo uliyatabiri kabla Dr. John Joseph Pombe Magufuli hajawa rais wa Tanzania. Labda kwa faida ya watazamaji wa Jamvi Online TV ambao wanakupata sasa hivi live, ungeyazungumza kwa ufupi mambo kadhaa ambayo uliyatabiri na ameweza kuyatekeleza vyema, na utabiri wako ulienda kama vile ambavyo ulipata maono.
Ndugu mtangazaji na wasikilizaji wangu wa Jamvi TV, ni kweli mimi ninayoongea hapa yako mambo ambayo niliyatabiri kabla hajawa rais. Ninakumbuka ilikuwa mwaka 2014 mwanzoni mwanzoni. Nilipata nafasi ya kuwa na utulivu wa kuomba kwa Mwenyezi Mungu, kufunga na kuomba, na nikawa na kunywa uji tu kikombe kimoja kwa muda wa siku 30. Ndipo nilipopata maono. Nilikuwa naombea nchi, naombea vitu mbalimbali kama ambavyo nina mzigo mimi na Tanzania yangu. Kwa hiyo nikapata mambo makubwa na mazito. Labda tu kwa ni mengi na marefu, labda kwa kusaidia wasikilizaji ni kwamba mimi niliona kutoka kwenye kitabu cha dini. Kuna kitabu kawa ambao mnasoma soma vitabu vya dini ambavyo inasema kiko za Mhubiri sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 17. Hasa hasa mstari wa 17. Ukisoma vizuri pale, mimi niliambiwa, nikaambiwa rais anaye mwenye sifa ya kuongoza nchi hii, sifa zake ziko kwenye kitabu hicho. Na nikaambiwa huyu rais ambaye atakuwepo, nikaanza kuambiwa na kwanza na mimi nilipoambiwa nikatabiri kwamba atakuwa ni mtoto wa watu, atakuwa mtu mwenye maadili, atakuwa ni mtu ambaye mtetezi wa wanyonge, atakuwa ni mtu atakayesimamia mambo kwa ujasiri wote, ni mtu ambaye atapewa ujasiri ambao mtu wa kawaida hawezi kuwa nao. Nikasema hivyo vitu, lakini pia nikasema kwamba rais huyu anayekuja hatapenda mambo ya anasa. Na katika kitabu hicho nikapata support. Kitabu hicho kinasema heri kwenu mfalme akiwa mtoto wa watu. Maana ya mtoto wa watu, mtu aliyefunzwa, mtu mwenye maadili. Alafu kipengele kinachofuata kinasema atakula wakati unaofaa na wakuu wake. Maana ya kula wakati unaofaa na wakuu wake ili kupata nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi na mambo kadha wa kadha. Tafsiri ya huo mstari ni mimi niliokaa nawaambia watu nchi nzima, ndugu mtangazaji na wasikilizaji wangu wa Jamvi TV. Kwa hiyo nikatabiri, watu wakawa wananiuliza umejuaje, umejuaje? Nikaambia huyo kula wakati unaofaa ni kwamba mtu huyo hatatapanya mali za nchi yetu, atakuwa na uchungu wa kutetea wanyonge. Na nikapoelezea hivyo ikaja ikatimia. Ikatimia lini mtangazaji? Ikaja ikatimia wakati alipoanza uongozi. Cha kwanza alifunga safari za nje ambazo zilikuwa zinapoteza hela nyingi sana. La kwanza. La pili, akazuia zile sherehe za zilizokuwa zikaendelea pale Ikulu na vyakula vilikuwa vinapikwa. Nadhani kulikuwa na namna fulani kwenye magazeti walioandika wakasema kwamba hata ruhusu, mpaka ikawa vikao vingine walikuwa wanakunywa chai, kahawa, nafikiri unaweza unakumbuka hiyo. Kwa hiyo waliokuwa wakitangaza, afa katangaza kingine kwa habari ya watu hamna ruhusa kwenda nje, labda kwa sababu ya msingi. Sasa hii walionisikiliza kabla wakaanza kunipigia simu kwamba wewe sasa umekuwa nabii. Maana kula wakati unaofaa ni kula kwa utaratibu, sio kula kwa kutapanya na nini. Hiyo ikatimia. Lakini mbali ya hiyo, mtangazaji, napotaka kukuachia ni kusema wasikilizaji wangu, kingine cha kutisha ambacho kikubwa kilichotimia, nimeongea mpaka kwa kulia machozi kwenye majukwaa kabla, nikasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu ametupa rais, na huyu rais anatafutwa kwa staili ambayo watu hamtaamini. Hajulikani kama mnavyofikiri. Mimi nilionyeshwa kama amefukiwa mahali, lakini maombi yatamtoa pale ili tupate rais mzuri.
Mbali ya hapo pia nikaoneshwa minazi mitatu, na ile minazi mitatu nikasema kuna mrefu, kuna wakati, kuna wa chini. Nikaambia huu mnazi mrefu mnaoona ni wale watu waliovuma walifikiri ndio watapewa nchi. Mnazi mwingine ulikuwa wa kawaida. Nikaambia huu mnazi mwingine ndio Rais Magufuli ambaye ataongoza taifa letu. Sasa ikaja ikatimia vile vile ule mnazi ambao ulionekana kuwa ni mzuri, yani mtu aliyefahamika kwamba angeweza kuchukua nchi, yani kukatokea kwa staili ya ajabu. Bahati nzuri sana wasikilizaji wangu na mtangazaji, nikwambie kitu cha kushangaza. Mimi ni mmoja wa watumishi ambao hawayumbishwi. Nina msimamo na ninasema kile ambacho nimekisikia. Unajua nini kilifanyika? Nililazimika kumpigia simu huyu ambaye katika hii minazi mitatu alikuweko, huyu mnazi uliokuwa mrefu ni huyu ambaye alikuwa amesifika sana na watu walivutika, walifikiri ni hatapewa nchi. Mimi nilivyoona nguvu imekuwa kubwa, nikasikia Mungu akiniambia mpigie simu huyo mtu, mwambie hatapewa nchi, aendelee na vitu vingine. Nikampa sababu ninazo,
Kwa hiyo ulimpigia simu na akapokea.
akapokea na tukaongea.
Hapo unamzungumzia nani sasa?
Namzungumzia Mheshimiwa Lowassa ambaye kipindi kile nilimuongea na nimeongea naye kwenye simu na nikamshauri, nikamwambia kwamba Mungu anasema hautapewa nchi kwa sababu nilizomwambia nyingi za kwake.
Alikujibu nini?
Akasema nitalitendea kazi. Tena nakumbuka alikuwa ametoka safarini Burundi, ndio alikuwa anatua uwanja wa ndege, akasema kwamba tutaongea vizuri, lakini yeye alipokea kwa unyenyekevu kwamba nitalitendea kazi, lakini inavyoonekana wale wasaidizi wake hawakulipokea na hawakumsupport kile nilichomshauri. Huyo ndio ulionekana kuwa mnazi mrefu.
Sasa baada ya Lowassa kukosa urais au kutokuchaguliwa na chama chake kuweza kuipeperusha bendera, alivyoenda upande wa pili wa Chadema na akawakilisha Ukawa, uliwasiliana naye tena?
Mimi nilimtafuta mwanzoni pale hata wakati alivyokuwa anaenda Ukawa ambako ndio kwa upande wa Chadema, ndio kipindi nilichomueleza kwamba usihangaike wala hutapata urais. Yaani pale alipovuma kwamba maana nia ya kuwania urais, alipoona huku hakuna dalili ndio akaenda chama kile. Kwa nguvu ya kumuonya, nilimuonya akiwa kule. Ndio nikamwambia usihangaike kwa sababu yuko mtu ambaye Mungu amemtenga.
Sasa kuhusu uchaguzi wa mwaka huu, ukiwa kama nabii au mbeba maono, una maono gani juu ya wapinzani?
Labda kwa swali hilo mtangazaji, hayo ninalo la kusema, ingawa nilikuwa na neno, kama utaniruhusu nimalizie lile la nyuma kidogo, moja aliyotimia ili Watanzania waweze kujua nabii tunazozitoa huwa zinatimia. Naweza nikalisema hilo.
Okay, sawa.
Hicho kitu ndugu msikilizaji na mtangazaji, kilichotokea kingine niliongelea sana pia kwamba nchi hii sio maskini. Nchi hii ni tajiri. Nchi hii ina rasilimali nyingi, ila tunashindwa kuzitumia kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuachilia vilivyofichwa kwenye ardhi na maeneo vikaanza kufanya kazi mpaka apatikane mtu mwenye moyo ambaye anaweza kuzitumia kwa uhalali. Na ikaje katimia alipofika urais, tunaona mpaka baadhi ya madini, vitu vingi vimetokea wakati wake. Kwa hiyo nao ni unabii, japo viko vingi nimeviandika vikatimia. Sasa nirudi kwenye swali lako. Kwenye swali lako ndugu mtangazaji, umeniuliza kwamba nawaambia nasemaje?
Yaani una maono gani kwa wapinzani sasa? Kwa sababu wewe kama nabii na mbeba maono unapata picha gani kwa wapinzani hasa katika uchaguzi huu?
Kwa kweli ndugu mtangazaji na wasikilizaji, naomba tunyooshe Kiswahili. Na wanadini wenzangu wanaonisikiliza na wanaoniona na wanajamvi, naomba tusaidiane jambo hili. Ukweli hauna mauti wala hauna kaburi. Ukweli hauna mauti na wala hauna kaburi. Maana yake nini? Maana yake ukweli ukikaa mahali, hata kama ukiufukia usio ukweli, still utakuwa ukweli, kwa sababu ni ukweli. Sasa nimeona nianzie kujibu hivyo ili Watanzania na watu wanaonisikiliza waweze kuelewa kwamba nimeongea neno hili nikiwa na maana kwamba kweli kuhusu upinzani, mimi ningeomba niwaeleweshe kama Mtanzania mwenzao kwamba Kwa safari hii wangefanya jambo la maana na zuri, watafute viti vya ubunge, watafute viti vingine vya udiwani, lakini hii nafasi ya urais ningewashauri waache. Kuna kitu nimekisikia jana, nimesoma kwenye gazeti, kama ndivyo, I'm not sure, lakini kama ndivyo, nimesikia kuna vyama fulani vimeungana, wanasimamisha mgombea mmoja. Unaona kama ni ST kitu kama hicho, na Chadema wanataka kusimamisha mgombea mmoja. Lengo ni kwamba wanataka nguvu iwe moja na waweze kuchukua nchi na kuiongoza. Lakini mimi kama nabii na kama mtu niliyepewa kuona mapema, na kila mtu awe mjumbe kwa mwingine, habari hii naomba imfikie Mheshimiwa Rais, imfikie Makamu wa Rais, imfikie Waziri Mkuu, iwafikie wenye viti wa vyama vyote vya upinzani Tanzania, kwamba ukweli hauna mauti na hauna kaburi. Hii nafasi ni vema kumwachia Mheshimiwa Pombe John Magufuli aendelee kutuongoza kwa muda wa miaka mingine, ili yale aliyoyaanza ambayo hajayakamilisha apate nafasi ya kuyakamilisha. Vile vile kama hivi vyombo viwili vimeamua kuungana, mimi ningewaona wa maana sana kama pia wangeungana, kwamba jamani, kama niwahi kumsikia kiongozi mmoja kama sio wawili wa upinzani, kama sio Mheshimiwa Cheo na Augustine Lyatonga, mimi niliwaona kwenye online, mimi niliwapongeza hao wazee kwamba wao wakasema kwamba sisi hatuna nguvu kwa sababu kazi aliyoifanya Mheshimiwa Pombe, jamani, hata viongozi wa dini, watu wote, ni kitu kinachoeleweka, hakuna siri. Ndio maana nikatumia neno tangazaji, ukweli hauna mauti na wala hauna kaburi. Yaani hata ningeulizwa maswali 100 hapa, niko tayari kuyajibu maswali yote, kwa sababu kama Lyatonga akasema mimi naomba tu kwenye urais sitagombea, Cheo naye akasema hatagombea, mimi ningewashauri hata hawa wanaoungana nao watamke tu kwamba sisi jamani, tunaomba ubunge, watapata viti, tunaomba udiwani, wagombee hiyo.
Na wamnadi Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwenye nafasi ya urais.
Tena wamnadi tena bila unafiki na kwa upeupe kabisa, wamnadi. Kwa sababu gani? Kuna
Kwa hiyo unataka kuniambia hata Tundu Lissu pamoja na Bernard Membe inatakiwa wamnadi kuanzia leo?
yani hivi ninavyoongea kama nabii wa nchi na kama mtu ambaye nimepewa dhamana na mimi kwa nafasi ya kiroho kuombea na kushauri, na ambaye nina timu kubwa nchi hii, nasema hivi, ni vizuri wamnadi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuwa ndio mgombea, na kwa sababu kubwa mbili zenye mafungu yaliyo ndani mengi. Kubwa ya kwanza, mimi kama nabii ninajua uongozi wake si tu kwamba amefanya vizuri, lakini mbingu imemkubali kwamba yeye ndiye rais wa nchi hii. La kwanza hilo. Sababu ya pili, kazi alizozifanya bila kubagua upinzani, bila kuangalia dini wala itikadi ya mtu aina yoyote. Ni rais gani huyu ambaye anafanya vitu alafu anasema mimi sio rais wa chama changu? Ngoja nikwambie mtangazaji na watu wa Jamvi, hivi tuwe wa kweli. Neno hili lisitoke, ukweli hauna mauti na wala hauna kaburi. Hebu tuwe wa kweli kwamba rais ambaye anaongoza nchi hii, hebu mtazame vile ambavyo moyo wake alivyofanya. Kwanza, anavyohudumia Watanzania, huduma zile za muhimu za kijamii. Sijawahi kuona kwamba anahudumia watu wa chama chake. Yeye anasema ni rais wa Watanzania, na dalili zipo. Anapojenga zahanati nyingi kiasi hicho, sio watu wa CCM wanaenda pale, ni watu wa vyama vyote, CUF wamo, Chadema wamo, ACT wamo, kila mtu yumo. Haya, shule bure kuanzia la kwanza mpaka form 4 ni gharama kubwa. Mimi nina nursery school tunazoziendesha hapa ndogo tu, lakini gharama yake mtangazaji ni kubwa, mpaka saa zingine unashindwa kuwalipa walimu vizuri. Sasa wewe mtu analipa walimu nchi nzima hii, hata watu wa vyama vyote. Kwa hiyo nataka kusema kuwaonyesha tu watu kwamba sababu kubwa Amefanya vitu ambavyo si vya chama, pamoja kwamba anaweza kujenga chama chake ambacho ni halali. Huwezi ukakaa nyumbani kwako uko navuja usiweke bati, hilo ni kitu chochote. Hata yote angetawala hapa, chama chake lazima kitajengwa kwa vyovyote vile, hata ungekuwa wewe. Lakini cha kufurahisha ambacho nataka nitoe mawazo na mapendekezo kwa Watanzania wote, Mheshimiwa Pombe John Magufuli amefanya vitu vya maendeleo. Nilimpenda mtu mmoja ambaye si nani anazunguka sana kwenye mitandao humu, akasema ndege hizo hizo ambazo zinakosolewa, wakimaliza kukosoa kesho atapanda ndege. Matreni hayo hayo yanakosolewa, baada ya muda anapanda na kwenda kwao Moshi, anakwenda kwao Kigoma, anakwenda kwao Mbeya. Hayo hayo.
Kwa hiyo sasa, mtumishi wa Mungu, nataka kuniambia Watanzania inabidi washtuke sasa.
Yaani washtuke na waanze kuona kwamba hata kama kutakuwa na siasa na propaganda za kumchafua Magufuli, aidha kushika hiki na kile, mimi washtuke waanze kuona umuhimu kabisa wa kuona huyu mheshimiwa anastahili kuungwa mkono na watu, kwa sababu mambo aliyoyafanya sio ya peupe. Labda hapo wakati nataka kukuachia kitu kingine ambacho kilichoshangaza, ambacho mimi kama kiongozi wa dini ambaye na mimi nasikilizwa na watu wengi ndani na nje ya nchi, nataka kusema kitu cha kushangaza. Mheshimiwa huyu, angalia ambacho kingine alichokifanya. Unaweza ukaona watu wa chama chake CCM wakikosea kwa jambo lolote, wengi wa Tanzania mmeshuhudia anatoa adhabu kama anavyotoa kwa mwingine. Sasa mtu kama huyo ndio yule tunayesema haki huinua taifa. Sasa yeye kuwepo kwake katika kuliongoza taifa, ndio maana nimeamua kujitokeza peupe na nitaendelea kujitokeza. Wenzangu ni wana kama kina Msiba, kina nani, ni wanaharakati wa jinsi yao, na mimi ninaweza nikasema na harakati zangu za kuongea ninachokijua kutoka kwa Mungu, na ni mwanaharakati wa kuongea habari za ukweli kwamba angalia, awe wa CCM awe wa nani. Sasa leo kuna watu wanalalamika, nimeona anataka kuleta fujo, nimeona hata mtandao juzi hapa, unaona. Sasa angalia, wako watu ambao walifanya mabaya CCM wakadhibitiwa, akiwemo kina Membe alikuwa CCM, Kinana yuko CCM, wako wengi tu, unaona.
Ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.